Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimekusogezea exclusive interview na Chado Master. Hii ni baada ya kuona ama kuitazama Mission Impossible, lakini pia baada ya kuitazama zile baadhi ya movie zake ambazo amepata nafasi ya kuzifanya. Kama sikosei, nimetazama movie kama 3 au 4 hivi. Kwa hiyo mtazamaji wa Mbengo TV, niko na Chado Master. Kama tulipata nafasi ya kumuona kwenye YouTube ya Chado Master, lakini pia mwanzoni kabisa Chado aliwahi kufanya kazi na Mkojani. Niko naye hapa ili tupige naye story, tufahamu maisha yake halisi, lakini pia tumfahamu yeye ni nani, mbali na sanaa ya uigizaji anajihusisha na nini pia. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Kaa nami. Chado, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Ah, alhamdulillah.
Mbona kama umepoa hivi ghafla? What happening?
Niko sawa.
Unajua kuna ile mtu ukimwona mtu unasema mbona kama ananifanya nitishike hivi au nimekutisha ghafla ndugu yangu?
Hamna.
Okay.
Hamna. Ni ya hujanitisha ila ni salamu.
Sijakutisha kabisa.
Za saizi salama.
Okay.
Ah.
Sawa. Bwana, sisi tunatamani kumfahamu Chado. Tunamjua tu kama Chado Master. Tukimuona Chado, Chado, Chado ndio jina ambalo tumekuwa nalo since tunatoka kwa Mkojani mpaka hapa tulipo sasa hivi. Tunataka kumfahamu Chado, historia yake ya maisha kwa kifupi kidogo tu, lakini pia tufahamu elimu yake Chado, pengine mke, watoto, familia, tufahamu hicho kitu. Chado jina lake halisi ni nani?
Chado ni jina la mchezo. Jina langu halisi naitwa Castor William.
Okay.
Chado ni mzaliwa wa Morogoro. Ila maisha yake saizi yapo Dar es Salaam. Ukitoa sanaa sina kitu kingine chochote ninachokifanya. Kazi yangu ni sanaa, najihusisha na sanaa.
Ulizaliwa Morogoro alafu ndo ukaja Dar es Salaam.
Yeah,
Na ulisomea Moro?
nimesoma Moro.
Okay. Ni Morogoro mjini pale ama ni kwenye vijiji huko?
Mjini, nikisema mjini, sijui mjini mnaidadavua vipi, lakini
Tunadadavua pale center kabisa pale.
mimi nilivyokuwa nafikiria kwamba unajua kila sehemu kuna mjini. Yaani hata ukienda kijijini kuna mjini yao.
Yeah, ni kweli.
Ila mimi sijasomea pale Morogoro mjini. Mimi nimezaliwa wilaya moja inaitwa Kilombero, kijiji kinaitwa Sanje.
Okay.
Kwa kifupi, kama mtalii sana unazunguka hii Tanzania, kuna mlima fulani watu wanaotembelea sana unaitwa Udzungwa. Yaani ukienda hivi maji yanashuka hivi.
Yeah, that's
Inaitwa Sanje Waterfalls. Sasa ule mto unaitwa Sanje na kile kijiji kinaitwa Sanje. Ndio ambacho nimezaliwa mimi.
umezaliwa wewe. Okay.
Kwenye milima Udzungwa huko.
Chado ni mtoto wangapi kwao?
Mimi kwa baba yangu ni wa pili, ila kwa mama yangu ni wa kwanza.
Kati ya watoto wangapi?
Watoto kwa baba wanne, watoto wanne kati ya watoto wanne, kwa mama kati ya watoto watano.
Okay. Sawa sawa. Mama ni mtoto wa kwanza kati ya watoto watano. Ina maana ukiwa mtoto wa kwanza wewe ndio unashika majukumu ya familia nzima, is it?
Yes, of course, first born.
Na kuna ile kauli moja wanasemaga mtoto wa kwanza anakuwaga sio sana kipenzi cha mama. Kwako imekaje?
Na sio kwa mama yangu. Mimi mama yangu
Mama yako kama mamangu yani.
yaani ukizubaa akija hapa anakufulia. Yaani ukizubaa ukimwacha dakika 2 usipomwangalia vizuri, kaa tayari kafua nguo zipo kwenye kamba.
Unakuta tayari kashafua. Sasa bi mkubwa inakuwaje?
Anakuambia tulia, tulia, kaa pale pale, tulia.
Chado sasa hivi ana miaka mingapi? Tuko kwenye 2020 ama tuko kwenye 30 30 huko?
Tupo kwenye 30.
Okay.
Tupo kwenye 30.
Tuko kwenye 30 30.
Tunamalizia ujana ujana. Na ndio maana tunapambana sana, maana tunaelekea uzeeni sasa.
Sawa bana, tuje kwenye swala zima la mke, watoto, familia.
Chado bado ana mke, hajaoa I mean.
Okay.
Chado bado ana mtoto.
Why? What happening?
Sijui, sijajua nini kinatokea, lakini sina mtoto. Na pengine labda Mungu anataka nioe ndo nipate mtoto.
Ndugu zangu, dada zangu, popote mlipo, mimi kama wifi yenu hapa nimesimama mbele, ninasema tuko tayari kumpokea wifi. Ama DM zifanye kazi. Mbona mnamchelewesha huyu kijana hapa? Sasa hivi ningekuwa naitwa auntie.
Mipango yani
Mipango gani bana wewe?
mipango ya Mungu sio ya kwangu, ni
Sasa hivi mimi ningekuwa naitwa auntie hapa. Auntie, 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 auntie.
haya, tusubiri miujiza ya Mungu.
Fanyeni hivyo dada zangu. DM ziite kwa kakangu hapa. Mimi niko tayari kumpokea wifi yangu. Mimi natamani tuzungumzie safari ya Chado kwenye sanaa. Alianza lini, lakini pia alianzia wapi mpaka hapa tunapomuona sasa hivi. Tukapata ka story kadogo.
Mimi kwanza nilikuwa nimeanza kwenye sanaa ya uimbaji nikiwa shuleni. Nilianza kwenye sanaa ya uimbaji, nilikuwa naimba sana. Ila wakati nipo darasa la 4 nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja hivi mtundu mtundu sana alitokea huku Dar es Salaam, ndo alikuja Morogoro kule. Yeye alikuja ndo na hicho kipaji cha kuigiza. Kwa hiyo akawa hana mtu wa kuigiza naye kwa sababu shule nzima alikuwa yeye peke yake ndo mtundu katoka Dar es Salaam. Akawa ananifuata mimi, ananiekaeka vile, yani ananipa yale material na nini, mwisho wa siku nikajikuta na mimi nafanyaje? Naigiza. Yani mpaka mimi ndo nimekuwa master, yeye saizi hata sijui mwenzangu yuko wapi.
Mlianzia shule hiyo inasema.
Tulianzia shule.
Okay. Na kipindi ambacho mmeanza hizo kazi, familia ilikuwaje? Kwa sababu what we know, mzazi akishaona kijana wake ameanza kuingia kwenye masuala mazima ya sanaa, kaugomvi kidogo lazima kawe.
Na mimi bahati mbaya au bahati nzuri nimelelewa na bibi. Sikulelewa sana na baba wala na mama. Nililelewa na bibi. Kwa hiyo kuanza sanaa haikuwa ngumu sana kwa sababu bibi unajua akashazeeka, yani unamfanya vile ambavyo unataka wewe. Ehe. Na kingine tu nilikuwa mtundu, yani nilikuwa mtundu, na utundu ulianzia babangu mimi alinipa jina langu ile halisi ni la rafiki yake. Ehe, yani ni rafiki yake. Huyo rafiki yake ndo alikuwa mtundu, yani hivi unavyoona mimi. Ehe, kwa mtundu dance nini anacheza, yani kuna kipindi alikuwa anaweza akaweka mziki akajinyonga zile zamani, unajua zile anajinyonga ehe, mpaka mama yake alikuwa akimuona analia.
Za kizamani zile.
Mwanangu ana viungo kweli huyu? Maana anaweza akafanya hivi mkono yani mama yake alikuwa anamtoa hivi.
Ukazunguka.
Mwanangu anakufa, mwanangu anaumia. Sasa yule ndo alikuwa rafiki yake babangu mimi. Kwa hiyo baba nimezaliwa mimi, huyu utamwita jina la rafiki yangu. Ndo akaniita Bwana Kastori. Kwa hiyo sasa akanirithisha kila kitu. Ehe, kwa hiyo kija pale bibi, mbona mtundu sana. Sasa utafanyaje? Ndio ushampa jina la ndugu yako.
Yaani ilikuwa inaishia hivyo mwanamke.
Utafanyaje sasa? Kwa napenda sana utundu sana sana, hizo kuimba, kuigiza ndo vitu vyangu.
Okay. Sawa sawa. Sisi tuanze kuizungumzia hii sasa. Ulikutana vipi na Mkojani mpaka ukaingia rasmi kwenye crew yake?
Kusema kweli wakati nakutana na Mkojani mimi sikuwa kwenye, yani sikuingia moja kwa moja kwenye, yani sikuwa kwenye sanaa ya maigizo ile totally. Siku hiyo nilikuwa nafanya tu vitu vyangu nyumbani Kiwalani. Mimi nyumbani kwetu huku kulikuwa Kiwalani. Nilikuwa tunafanya vitu vyangu, lakini siku hiyo walikuja kushuti maeneo ya nyumbani kule. Na mtu ambaye alikuwa amewaita kushuti alikuwa ni rafiki yangu wa karibu. Kwa ndo mwanzo wa kupata mawasiliano na kina Mkojani. Baada hapo niliitwa kule, kuna sini fulani ilikuwa inahitajika, sio udokta ile nakumbuka, ndo nikapigiwa simu. Wa choo, nikafika pale nikapita ile sini, nikaonekana niko vizuri. Baada hapo nikaambiwa nakaribishwa watu Mkojani Gang. Si unaelewa eh? Kwa hiyo wakati naingia pale nikakutana zile tamthilia ndo inaanza zile za Ugaigai, ehe. Ugaigai ndo nikaingia moja kwa moja, na kuingia tu nikawa naanza kufanya vizuri. Ndo safari yangu ya maigizo ya kuonekana ndo yakaanzia hapo.
Kufanya kazi na Mkojani kumekutengenezea nafasi ipi kwenye jamii?
Kufanya kazi na Mkojani imenitengenezea nafasi kubwa. Ehe, kwa sababu watu wengi wameanza kuniona kupitia pale. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi naweza kusema ndo sehemu yangu iliponitoa from kutoka chini kuja juu. Ehe, japokuwa baada ya muda niliondoka, lakini siwezi kusahau moja kwa moja kwamba pale pajanisaidia, pamenisaidia sana.
Mkojani alikuwa bosi wa design gani ama wa aina gani kipindi ambacho mnafanya kazi? Kwa sababu tunajua yeye anafanya kazi kama bosi kasimama, lakini pia bado amesimama kama msanii mwenzio ama mwigizaji mwenzio.
Kwa upande wangu mimi, Mkojani alikuwa mtu safi tu. Mtu safi, amenisaidia vingi, material mingi amenijaza yeye. Alikuwa ananisikiliza, akinipa nafasi nafanya vile ambavyo anavyotaka, hivyo tukawa tunaenda safi. Yaani bosi fulani hivi safi.
Natamani kufahamu kitu kimoja. Kipindi ambacho unapata ile nafasi sasa ya kuonekana, na tukitazama kwa Mkojani ulikuwa ukiigiza igiza sana, utukutu, mkorofi, kupigana, ugomvi, nyumbani ilikuwaje? Yaani maza alikuwa akiona bwana mwanangu kama mkorofi mkorofi sana, ilikuwaje?
Mimi unajua wakati nilivyoanza kufanya kazi kwa Mkojani, nyumbani nilitoka kabisa.
Okay.
Yaani nikawa niko kambini. Kwa hiyo sikukaa nyumbani takriban miaka
Miwili.
yaani mama alikuwa tu ananimiss. Kama unajua mamangu mimi nakwambia ananipenda sana. Yaani alikuwa anaweza kaniambia, "Wewe nimechinja kuku huko. Njoo ule." Yaani mamangu akichinja kuku anaumia kula peke yake.
Sababu ya
Sasa nikamwambia mama wewe zoea tu, mimi nipo huku kazini. Yaani siwezi eti nikaacha kazi huko nikaja kula kuku. Kwa hiyo vumilia. Kwa hiyo sijaonana naye miaka miwili. Kwa hiyo sikujua kiundani yeye alikuwa anaichukuliaje ile nafasi niliyokuwa nacheza.
Mlikuwa hamzungumzi hata kidogo.
Yani tukawa tuzungumze hivyo sana. Kwa sababu tulikuwa hapa afu tukahama tukaenda Bagamoyo. Kwa hiyo tulikaa sana kule. Kwa hiyo saa hizi nakutana naye tayari nishaanza kufanya vizuri. Kuna faida fulani anaiona. Kwa hiyo sioni akizungumza kwa ubaya.
Okay. Kila anachokizungumza ni kizuri.
Mimi naona tu vizuri.
Okay. Sawa sawa. Sawa. Tukitazama kila sehemu ulipotoka tunasema kunakuwa kuna blessing zake. Kutoka kwa Mkojani, kwanza sababu kubwa ambayo ilipelekea Chado kunyanyua miguu yake kwa Mkojani ilikuwa ni nini? Kuna some misunderstanding kwa sababu tumeona umetoka wewe, akatoka Chumvi, kuna binti mwingine ametoka na kuna mwingine tena ametoka. Sababu ilikuwa ni nini?
Mimi nitazungumza tu kwa upande wangu.
Yeah, ni kwa upande wako pia.
Kwa sababu sijui kuhusu.
Wengine.
Mimi kwa upande wangu naweza kusema kwamba kila kitu kina riziki. Mimi nili pale yani niliona kilichoniondoa kama tu riziki yangu kwa pale ilifika mwisho, kwa sababu mimi sijagombana na Mkojani. Yaani sijagombana naye wala hatujawahi kurushiana maneno wala, na siwezi kumsema kwa ubaya kwamba kanifanya hivi na hivi na hivi, no. Lakini wakati naondoka pale ni kwa sababu kuna hiyo siku, unajua mimi nilikuwa msanii wake pale, lakini kuna siku hiyo waliondokaga tu wakaenda kambini. Wakaenda kambini, mimi sikupewa taarifa. Yaani niliachwa tu. Kwa hiyo nikawa nasubiri, nitaambiwa, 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 mwisho wa siku ikawa kimya.
Okay.
Basi nikaamua niendelee na vitu vingine ambavyo vitanisaidia, kwa sababu unajua yeye kanipa nafasi kwa sababu aliniamini nina kitu. Nikaamua nioneshe kile kitu ambacho yeye aliniaminisha kwamba nina kitu, basi niendelee nacho kitu changu. Nashukuru Mungu mpaka hapa nilipo.
Kwa maana uliondoka bila kuambiwa kwamba umeachishwa kazi ama imekuwaje?
Sikuambiwa.
Okay.
Yaani sikuambiwa, na mimi nilikuwa nasubiri niambiwe, kwa sababu mimi ni msanii wake. Umeelewa? Mimi ni msanii wake, na kama kulikuwa na shida yote angeniambia, au kama hatushuti angeniambia, lakini waliondoka tu pap, wakaniacha mimi nipo zangu ghetto hivi. Walikuwa tu wananiambia watu wengine tunashuti tunashuti, kitu ambacho sikukizoea na sikuwahi katika maisha yangu experience.
Okay.
Ehe. Na mpaka leo sijai kumuuliza. Na yeye hakuwahi kuniambia.
Lakini mnawasiliana? Faza, hivi na hivi na hivi, Faza, nahitaji msaada wako, Faza, nahitaji blessing.
Kuhitaji blessing, kuwasiliana tunawasiliana, lakini sio kama ile kuwasiliana kikazi. Unajua unaifanya naye kazi hivi ndo mnakuwa mnawasiliana sana, lakini tunawasiliana ile Ushanielewa nafikiri.
Mara moja moja.
Kwa sababu hakuna vitu ambavyo vinatuunganisha tena kwa kuwa karibu.
Lakini ni msanii mwenzio.
Sawa, lakini Tanzania sawa.
Alafu ni father.
Kwa upande wa usanii, wasanii tupo wengi, lakini wasanii ambao unawasiliana nao ni wasanii ambao unaofanya nao kazi mara kwa mara.
Sawa.
Mfano kwa saizi ninavyowasiliana labda na Baga. Naelewa eh? Nawasiliana naye mara kwa mara kwa sababu ni mtu ambaye nafanya naye kazi. Ehe, siwezi tu labda nikakurupuka pigia simu mabantu sio muda wote wakati hatuna kitu ambacho kinatufanya tunapeana hizo taarifa.
Unataka kuniambia kwamba ikitokea Mkojani mmefanya naye kazi pamoja, ndio kutakuwa na hizo communication kwa haraka ama kwa za ukaribu zaidi, naweza nikasema hivyo, tofauti na hivi ambavyo hamna kazi ya kufanya pamoja.
Yaani maana yangu kubwa ni kwamba ili mpigiane simu lazima kuwe na kitu mnakizungumzia, mnachongelea, unaelewa eh? Mnajuliana hali, labda tuliachana hivi, imekuwaje, umefikia wapi, unaelewa eh? Lakini kama hakuna hivyo vitu, mimi niko busy na mambo mengi unajua. Mimi ni CEO, unaona eh? Naandika, na direct, nacheza, yani na muda mwingi unakuwa. Sababu ninavyokuambia hivi hata mama yangu mwenyewe siwasiliani naye sana.
Okay. Lakini labda kwenye kazi ambazo umewahi kuzitunga umeona kwamba hapa Faza anaweza akakaa hapa, subiri kwanza nimalizane na hii Mission Impossible, alafu nikimaliza naweza nikamweka Faza hapa kati.
Bado sijaona story. Yaani bado sijatunga. Si mpaka nitunge.
Bado hujaandika. Wewe.
Wallahi kweli.
Chado. Chado, na maana hujamisi kufanya kazi na Mkojani.
Yaani mpaka nimalize mission.
Hujamisi kufanya kazi na Mkojani. Yes or no?
Yaani mpaka nimalize mission ndo nitafikiri, nitawaza kuhusu vitu vingine.
Oh, hapana. Mimi nimekuuliza hivi. Unajua mimi ukiniuliza hujamisi kufanya kazi ulipotoka, jibu yes or no, nitakujibu yes ama no. Sawa? Kutokana na mimi ambacho nakifeel moyoni mwangu. Sawa, narudi kwako. To your side, hujamisi kufanya kazi na Mkojani, jibu ni yes ama no. You have to choose one.
Kuhusu kumisi.
Kukumbuka, kutamani.
Mi ni Mkristo ujue.
Na Wakristo siku zote wanaongea kutoka moyoni.
Naongea kitu kidogo. Kusema kweli bado sijaumisi kwa sababu mimi sifanyi kazi kwa kumisi.
Okay.
Yaani nimemisi kufanya kazi, no, haya sio mahusiano ya kimapenzi. Hizi ni kazi. Lazima ukae chini uandike kitu ambacho kinamhusu fulani na fulani kinamhusu fulani, mje muue pale. So mambo I miss, I miss too. Mwisho itakuwa I love you, I love you too.
I love you too.
Sasa ile.
Mnajua ile swali Chado kanijibu kalifikiria sana ndo akaja akajibu. Umefikiria sana. Unajua umefikiria ila hamna shida, usijali. Sawa, kwa Mkojani kulikupa nafasi gani kwenye jamii? Yaani kulikutengenezea Chado wa aina gani? Kwa sababu umetoka, ulikuwa haujulikani, umefika pale Mkojani kakufanya umejulikana. Kumekutengenezea nafasi gani kwenye jamii yako ambao ya watu ambao wanakuzunguka sasa hivi?
Kusema ukweli kwa Mkojani nafasi ambayo alinitengenezea au niliyotengenezewa kwa jamii ni yaani kuonekana tu mimi kama msanii ambaye naigiza. Yaani watu walikuwa wananijua hiyo. Lakini ukweli baada ya kutoka pale watu wengi wanakuwa yaani wananifahamu kwa ukubwa zaidi. Tusongee uongo. Yaani watu wengi sasa ndio wananifahamu kwa ukubwa zaidi na wananiamini. Unajua kusimamiwa ni kitu kimoja, kujisimamia ni kitu kingine. Yaani watu wananiamini sana kwamba kumbe inawezekana huyu akafanya hivi na hivi mwenyewe na vitu kumbe vikawezekana. Na kuna vitu vingine ukisimamiwa mwingine anakuwa hajui kama wewe unaviweza, lakini ukisimama mwenyewe kwamba mimi hichi naweza na hiki naweza, yaani kile nakiweza na hiki naweza na viunganisha na kinakuwa hichi. Kwa hiyo kwenye jamii kwa sasa wananichukulia kwa ukubwa zaidi kwa sababu vitu vingi wanaona naweza kuvifanya.
Ni mafanikio gani umeyapata kipindi ambacho upo kule?
Nini nani tu kuonekana.
Oh, nini? Hamna pesa.
Yaani nilikuwa chini hivi nikaonekana hapa.
Hamna pesa, pesa nini?
Kuhusu
Magari, magari. Watu wakubwa nyinyi jamani, magari lazima. Sasa kuniambia hamna hata magari hapo.
tulikuwa tunapambania kombe tu.
Ah, wewe.
Yaani tulikuwa tunapambania kombe. Wallahi nakwambia tulikuwa tunapambania. Yaani mimi ndio maana naomba serikali watusaidie, sanaa yetu bado ngumu, haina hela. Kwa hiyo kipindi tupo huko tulikuwa tunapambania kombe, tunapambania majina.
Usitake kuniambia kulikuwa hakuna malipo ambayo mnapewa.
Serikali tusaidie, sanaa haina hela.
Nimekoa pembeni, sijakoa kwenye maiki. Usitake kuniambia kulikuwa hakuna malipo ambayo mnapewa, ama yalikuwepo lakini yalikuwepo kwa nafasi chache sana, sio yale malipo ambayo pengine sehemu nyingine ungekuwa unayapata.
Let's say tuseme hivyo. Yaani haupati kikubwa lakini kidogo unapata, lakini hauwezi kutimiza mahitaji yako.
Unapata yote.
Na sio useme kwamba pale, yani hata sehemu nyingine kwa sanaa yetu hii bado, yani serikali tusaidie tu.
Sawa sawa. Bado sana mnapambana.
Yani mimi nalia tu na serikali.
Mbona serikali sana? Kwa nini serikali sana?
Yani siwezi kumlalamikia Mkojani, yani maana yangu ya serikali siwezi kumlalamikia Mkojani.
Na ndio maana serikali tunaingiza hela.
Au sio nimlalamikie jamani sijui nani alipe. No, serikali tusaidie. Mbona wenzetu huko wanafanya sanaa wanapata hela kubwa. Sasa unakuta tajiri yako mwenyewe naye hela yake bado hapati kubwa.
Okay, ndio maana na nyie anawalipa kidogo. Sawa. Na pengine hii ndio sababu wasanii wengi pale wamechomoka chomoka.
Mimi sijui, mimi sikuchomoka. Nimeelezea hapa vizuri kama umenielewa. Yaani sikuchomoka labda kwa sababu ya mshahara.
Okay.
Sikuchomoka nimegombana na bwana mkubwa, hapana.
Okay.
Ila ni labda kuna nafasi yangu, kuna mtu labda alikuwa anaiweza sana, anaicheza vizuri kuliko mimi, akae kwa yeye kijana machachari.
Wakaekwa yeye. Ha? Sawa, kwenye mafanikio siku zote hakukosi hasara, misukosuko, kuna vikwazo. Ni vipi ambavyo ulikuwa unakutana navyo kipindi ambacho upo kule unafanya kazi, kabla hatujaja kwenye Mission Impossible, filamu yetu pendwa kabisa?
Mimi sikupata misukosuko yoyote.
Haukupata?
Misukosuko yoyote. Wallahi.
Usiniambie vile vikwazo kwenye sanaa hujawahi kupata kabisa.
Mimi sanaa yangu si fupi nakwambia, mimi si nimeigiza nimeanzia pale. Kwa hiyo yani nakwambia sasa kwa ufupi, yani kama muda wangu mfupi niliokaa pale sikuwa
Hakukuwa na matatizo. Alikuwa bosi mzuri sana. Alikuwa bosi wa kusema sema watu.
nimeelezea mtu poa tu.
Mnakulaga nyama sana.
Achana na hivyo vitu.
Usionekane mgombanishi.